Karibu Tuzo Online.
Rais wa timu anavaa kacha. Halo, kikweli ni niuma kwa sababu rais wa timu kubwa alafu anavaa kacha tena imetoboka kabisa kwenye goti hapa. Alafu anaenda na familia yake uwanjani. Alafu wao viongozi wengine wanamwangalia tu. Huku ni kukosea heshima hivi vilabu vyetu, hivi vilabu vikubwa lazima uende kwa heshima. Hivi kuna ofisi ya serikali unaingia na jinzi? Kwa nini? Maudhui yetu serikalini hutaki kuvaa jinzi, inaonekana kama jinzi ni nguo ya kiuni, lakini sio nguo ya kiuni. Ila wao serikali wamepanga kwamba hatutaki nguo hiyo, ndio maudhui yao. Sasa na sisi vilabu vyetu hata kama huwezi kuvaa kacha, kacha ni nguo ya kiuni. Imetoboka na goti liko nje. Rais wa klabu hivi naonaje? Hivi jiulize kama rais anavaa vile, mshabiki wake na mwanachama anavaaje? Tunaomba mtuambie hao ndugu zetu wajaribu kupunguza baadhi ya vitu. Wajiheshimishe hii taifa. Hii ni nchi kubwa. Ina watu wakubwa. Wao mpaka sasa ndio wafalume wetu wa Tanzania. Ila ukizungumzia kimataifa wafalume ni sisi. Sasa tunaomba viongozi wetu wajipange mwakani, waache masuala ya siasa. Siasa na mpira ni vitu viwili tofauti. Sawa eh? Ukiona sehemu inalegalega kuna mtu anasumbua, sisi ndio tuwapigia kula. Tuambizeni bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sisi tutakaa nao chini tutafanya kazi. Maana Simba nguvu moja nini? Ni ushirikiano wa pamoja. Leo hiyo wameenda Mtwara. Mkoa wa Mtwara wameshindwa, wameambiwa kabisa hata timu wasiguse. Kuna Simba nguvu moja kweli hapo? Maana viongozi wanaleta ubinafsi. Waache ubinafsi, wasimame sawa. Simba yetu ni kuwapafikia, sio kurudi nyuma. Simba yetu itakuwa isonge mbele. Wasajili usajili wa uhakika, sawa? Na kwenye management yao kama kuna shida, watu waambie, sisi ndio wenye timu yetu. Sababu kama hizi tunatukana kwa sababu yao. Ubingwa ulikuwa wetu msimu huu, lakini wameuacha na Namungo pale. Tunaweka wachezaji 8 kwa ajili ya mechi ya Azam. Haya, una uhakika? Wewe leo ujala unasema mimi nitakula kesho. Ndio kilichotokea pale, tumekosa na kule tumekosa. Tumerudi sasa hizi tunashangaa tunatukanwa. Lakini furaha imerudi mechi ya jana. Ndio furaha sisi sasa imerudi. Na ndio itarudi rasmi mpaka msimu unaanza. Nawatakie, nadhani sijajitambulisha. Maana nimeongea mambo mengi kama sijajitambulisha hivi. Maana wewe umeanza kunidakia kwa sababu kutoka hapo umenidakia tu. Mimi bwana naitwa Haji Salumu Mnandi, mkazi wa kijiji cha Nyani, wilaya ya Kisarawe, ila kwa sasa na takriban miaka 15 naishi wilaya ya Temeke, mtaa wa Mamboleo B, sawa, kata ya Sandali, lakini AKA tunaishi pale wenyewe wanapoita ABC. Kulikuwa na timu ya mpira, ndio sehemu yetu. Tawi letu la Simba liko pale Sky of Fire, na tuna tawi letu lingine ambalo liko huko nyumbani kwetu Nyani linaitwa Aluta Continua. Nadhani mnajua maana yake. Sawa eh? Na hiyo Aluta Continua inaonekana sasa mapambano bado yanaendelea. Nadhani yataendelea zaidi. Kwa sababu majina yetu sisi ya kibabe. Hapa Sky of Fire, maana tunajua bomu la moto. Aluta Continua, mapambano yanaendelea. Hayo ndio matawi yetu. Na tawi la hapa tumefungua mwaka 2018. Tuna mwaka wa 6 huu. Maana toka tufungue ndio mwaka wa kwanza Simba kuwa bingwa. Tawi letu la Neema tunafikisha mwaka wa 6 huu.
Sisi tukushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Msimu huu ambao unaanza 2023 24, mnaweza kurudisha ile title yenu ya miaka 4 ambayo mlikuwa nayo?
Mimi kwanza nikwambie kwanza, kuna watu wengi wa Simba mpaka sasa wanakuambia Simba yao ni mbovu. Mimi ni mtu wa kwanza kupinga hilo neno. Unaponiambia Simba mbovu lazima utoe takwimu. Na takwimu za mpira ziko wazi. Mpaka sasa hivi tuna pointi ngapi tumepata mpaka sasa? Nadhani wewe unafahamu pointi tulikuwa nazo. Sawa? Pointi tulikuwa nazo unafahamu mpaka sasa. Lakini tuangalie sasa timu mbovu maki inaangaliwa kwenye sehemu ya kufunga. Sawa, ndio sehemu chanya na kudefense. Sawa? Simba mpaka sasa wamefunga goli 65. Sawa? Wameruhusu goli 15. Sisi tunaelewana? Ndugu zetu mpaka sasa wamefunga goli 54. Wameruhusu goli 15. Ukitoa hapo nadhani unapata kama goli 11 chanya Simba anazo. Hivi hiyo bovu kweli? Hizo ndo takwimu za mtu kumwambia mbovu, maana kwanza hana forward line ya kufunga. Sawa? Hana defense ilikuwa bora. Lakini wao na sisi mpaka sasa wote tumeruhusu goli 15. Sawa? Maana mabeki wetu wote wabovu. Tukirudi kwenye sehemu ya pili, ukimtoa yule top scorer mwenye magoli mengi ambaye ni Mayele mpaka sasa, ambaye nilimzungumza yule angekuwa Simba, saizi ana goli ngapi? 40, nadhani unakumbuka. Lakini kwa kule anapata shida, na hata jana uliona anaenda kurusha mwenyewe mipira. Sawa, kawa ball boys sasa anawakotea hata magolikipa, anataka afunge, watu wake hawaji, yuko yeye tu mbele. Umuhimu wa yule anapata shida, watu hana. Lakini ingekuwa Simba saizi ana goli 40, ila nakuhakikishia kama wale watajikanyaga wamejiteleza, sababu yule saizi anatengeneza brand. Sababu Mayele wa mwaka uliopita sio Mayele huyu. Mayele wa kwenye ligi sio Mayele wamecheza kimataifa. Mayele maana kuna kitu anakiona mbele ya safari. Sawa? Na Simba mwaka huu wana hela. Simba mpaka sasa washatengeneza bilioni 9.4. Sawa? Ehe. Kwa hiyo Simba ni giant kwenye nchi hii na kashakuwa bora. Kwa hiyo msimu unaokuja, sawa, Simba atakuwa bora zaidi ya hapa. Kwa sababu ubingwa wenyewe wameupata mwaka huu waliopewa. Mimi nasema kama wameuiba. Kwa sababu huwezi kuwa bingwa mpaka sasa washatoa ile top 10 si ya goli bora, Simba kuna watu si watatu. Sawa? Wamekuja kwenye tuzo za mabeki bora, Simba wako si watatu. Kwenye tuzo ya kiungo bora Simba wako watatu. Kiungo sijui mchezaji bora Simba wako. Sasa wewe unashangaa tuzo zote Simba wapo kibao kuliko wao. Hivi hao wanapataje huo ubingwa? Kwa hiyo mimi kwa mpaka sasa naona ubingwa kama wameuiba. Sababu ubingwa halali, takwimu zote muhimu unazo wewe. Lakini wao hawana. Ukimtoa Mayele, wale magoli mengi wote wako Simba, watano wazima. Kuna Fili, sawa? Kuna Boko, kuna Sako, kuna Baleke, kuna Saido, wote wako Simba hao, watano.
Sasa unajua hii timu bado ni bora. Wewe ukiambia Simba sio bora, maana yake wakuchukua ubingwa tu. Na ukisema kwamba sisi wabovu, maana yake na wote wabovu na wao ni wabovu. Maana yake wewe umekuwa bingwa kwenye sehemu ya watu wabovu. Kama huko wanakotamba saizi, huku ni wabovu kwa sababu unaposema hasi kwenye swala la umeme, mimi sio fundi umeme, lakini chanya na chanya ukigundanisha na tunajua tunatoka moto. Lakini hasi na hasi ukikutanisha hawezi kutoka moto. Maana yake ndio kikundi B hilo ambaye halina nguvu. Na hata ukiangalia wanaocheza finali sasa, si wako pande mbili, huku wawili na huku wawili, si wako wanne wanne tu. Angalia hawa washirikisho. Yupo kuna mmoja yupo Super League. Kwa nini wasiwepo? Na kwenye bara la Afrika timu zote zimetolewa nchi 54, wamebaki wao watu wanne. Maana nchi 50 zote wabovu. Si ndio maana yake? Si wabaki watu wanne tu. Kwa nini sasa wale wa Champions League wote wapo Super League? Lakini wao wa shirikisho hawapo Super League. Maana yake haya ni matanganyasi sisi tunaita. Kwamba ni watu walioshindwa huku. Huku ni sehemu simple. Alafu wao saizi wanajivunia kwamba wao sasa saizi ndio watu wa kwanza kuchukua kombe. Sasa kuna wazee kabisa anasema kabisa Simba je kuchukua kombe lolote hapa nchi hii. Ana mzee. Sasa mbona mtu anaongea kama Ally Kamwe? Ally Kamwe hata ukimzungumzia mwaka 93 hajazaliwa. Ana haki ya kusema kwamba mimi sijai kuona Simba akichukua kombe. Sio mzee ana mvi zake, wakati kipindi cha nyuma mpira uonyeshwi kwenye televisheni. Watu wanaangalia kwenye 277, muda watu wanaenda kuangalia kwa mjumbe. Redio hamna, kila mtu awe nayo. Hiyo haki, lakini mzee anakataa kabisa Simba hajafika finali, maana yake anakwepa ukweli. Sasa ukweli ulionekana jana. Sisi tunafananishwa mpaka na maandazi. Kweli? Simba hii ya kufananishwa na andazi. Unaambiwa siku zote usijisifu mna mbio. Msifu na yule kufanyaje? Alokukimbiza. Sisi ndio tumewasababisha wao leo hii wawe hapa. Lakini sisi wametukataa. Wametukataa kwanza udugu, hatuna ujirani, hatuna nini, serikali imekaa kimya. Sawa? Wamekuja wao wanaontoa Rivers, wanatangaza kabisa wanaandaa sheria kwenda kutucheka wale waliokufa kiume. Hivi wao walivyotolewa mwaka jana, sisi tuliwacheka wapi? Si walikuwa wanasuka mikeka? Sisi tukaendelea tukafika robo finali tukacheza na wale Orlando Pirates wakatutoa kwa njia ya penalty. Tulitukana, lakini wao wanatutukana. Sasa hii inatokana na nini? Hii inatokana na kitu kimoja, kwamba unaambiwa mwanamama muda wake wa kuenda zile siku za kawaida. Sawa, mwisho ni siku ngapi? Miaka mingapi? 50. Akikamilisha 50 make mama anafunga pale. Siku zimeisha. Sasa mtu kaishi nayo, kahangaika nayo hospitali kwa matabibu, mimba hapati. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri unaambiwa hakuna kinachoshindikana ndani ya dunia hapa. Mwaka vote vinawezekana. Ule mwaka wa mwisho wa 49 ule kukamilisha 50, mama akashika ujauzito. Anafika mwaka wa 50 mama akajifungua. Maana ile furaha yake kila muda hata wiki nzima uende kazini unaenda kumchukulia mtoto asibadilike, anaweza akawa paka huyo. Au akawapanya. Maana unimtafuta kwa muda mrefu. Miaka 88 ndio kwa mara ya kwanza wanafika hatua hii. Kwa hiyo sasa wana furaha iliyopitiliza mpaka sasa hizi wanatukana watu wanavua nguo sasa. Unamgusa Mgunda, Mgunda unamfanisha na ndazi. Kaitukana lini hiyo timu? Kawagusa lini? Kwa hiyo ni kwenda kuwakosea. Leo unasema ukiweka washauri wa Feitoto, sawa, na ukiweka na ndazi mnachagua nini? Unachagua ndazi. Maana unamtukana mamake Feitoto ndio mshauri wa kwanza. Akati Feitoto kashacheza zaidi ya miaka 4 kwenye timu hiyo. Kwa nini asidai kutoka miaka hiyo aje kudai sasa hivi? Kwa hiyo hawa wenzetu wanajisaulisha. Sawa? Wanakosa kumtambua thamani ya mtu. Sasa madhambi yale ya mamake Feitoto nadhani ndio amejibu jana.
Bwana, mimi niwashukuru sana bwana.
Alafu nina jambo moja kubwa sana nataka nilizungumze. Sawa? Kwa serikali yetu ya Tanzania.